Kutoka London, hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mfereji mpya wa Suez uliogharimu dola bilioni 8 wafunguliwa rasmi leo nchini Misri. Je, utanufaisha vipi Afrika? Makundi yanayotafuta watu walionusurika katika bahari ya Mediterranean yasema hayatarajii kupata watu wengine wakiwa hai baada ya boti kuzama jana. Majaji nchini Uganda watupilia mbali utaratibu wa mke kurejesha mahari kwa mume mara ndoa inapovunjika.
Kwa wale ambao ndoa imevunjika, alafu baadaye wanamwambia wameshapewana talaka, alafu wanaambiwa rudisha mahari ambayo tulipa familia ya mke. Hiyo ilikuwa inaumiza na ilikuwa inafinya sana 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 familia ya mwanamke.
Katika michezo usiku huu, bahati mbaya kwa Arsenal watakuwa bila kiungo wao wa kutegemewa Jack Wilshere kwa karibu miezi miwili msimu mpya wa ligi kuu England unapoanza mwishoni mwa wiki.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, maoni, uchambuzi na michezo. Mimi ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Rais wa Misri Abdel Fattah al-Sisi ameongoza sherehe ya kuzindua mradi mpya wa mfereji wa Suez uliotanuliwa. Akiwa amevalia sare za kijeshi, ameshuhudia sherehe akiwa kwenye meli ya kijeshi huku ndege za kijeshi zikiruka angani. Viongozi wa kimataifa akiwemo Rais wa Ufaransa Francois Hollande wamehudhuria sherehe hiyo. Ni mradi mkubwa wenye thamani ya dola bilioni 8 na umechimbwa kutoka kwenye mchanga wa jangwa na utawezesha meli mbili kupita kwa wakati mmoja. Mwandishi wetu Kasim Kaira anatuarifu zaidi.
Ni kipindi cha mapumziko hapa mwendo mfupi kutoka mfereji wa Suez, na ni hapa mjini Ismailia ambapo sherehe za kuzindua mfereji mpya zimefanyika. Wanamisri wamelipa dola bilioni 8 kupitia hati za dhamana kufadhili mradi huu mkubwa. Jamii hii ni mojawapo ya wawekezaji katika mradi huu, walilipa dola 200.
Hizi tu ndizo tulikuwa na uwezo wa kuwekeza. Lazima tusaidie nchi yetu, ni wajibu wetu wa kitaifa.
Mfereji wa Suez ndicho chanzo kikuu cha fedha za kigeni kwa Misri, na mamlaka wanaiona kama njia muhimu ya kushindana biashara kimataifa.
إن أنا متوقع ومن حقي إن أنا أتوقع
Biashara ya kimataifa ya majini itaimarika miaka ijayo. Ikiwa hatutojitayarisha kukabiliana na ongezeko hilo, wafanyabiashara watatafuta njia mbadala na hivyo tutapata hasara.
لو أنا ما كنتش قادر على استيعاب السفن القادمة المرتبطة بهذا النمو.
Lazima tujipange vilivyo haraka kabla ya wengine.
Lakini tayari wataalamu kadhaa wanashaka na manufaa ya kiuchumi ya kupanua mfereji huu kwa sasa.
الهدف الأساسي من هذا المشروع كان الحشد السياسي، إظهار الرئيس بأنه سوف ينهض بالاقتصاد المصري نهضة كبرى، نهضة عظمى، سيفعل ما.
Hii ni propaganda ya kisiasa. Rais Sisi anajitafutia umaarufu kwa Wamisri na wengi watachanganyikiwa na kukasirika watakapoona hakuna kilichobadilika katika maisha yao.
Licha ya kutojua matokeo ya kifedha katika mfereji huu mpya, raia wa kawaida wa Misri kwa sasa wanabaki tu na matumaini kwamba mradi huu utawaletea mabadiliko. Kasim Kaira, BBC.
Naam, serikali ya Misri inaupa kipaumbele mradi huu na kuuona kama fahari ya taifa na njia mpya ya kufufua uchumi wake. Lakini je, kwa nini mfereji huu umepewa umuhimu kiasi hiki? Kasim Kaira.
Huku meli 47 zikipita kila siku, mfereji wa Suez tayari ni mojawapo ya mikondo ya maji iliyo na shughuli nyingi zaidi duniani. Ukikutanisha bahari ya Mediterranean na ile ya Sham, ulipunguza safari zilizopo kati ya bara la Asia na Ulaya kwa wiki kadhaa, na sasa ukubwa wake utaongezeka mara mbili. Mfereji wa kwanza ulifunguliwa takriban miaka 150 iliyopita na ilichukua miaka 10 kujenga. Mchakato wa kuupanua ulichukua mwaka mmoja tu, wafanyakazi 41,000 wakifanya kazi saa 24. Zilihitajika kuchimbwa udongo wenye ujazo wa mche mraba milioni 250 sawa na piramidi 100. Mfereji wa Suez una faida kubwa kiasi kwamba ilichukua siku 8 tu kutafuta fedha za kuupanua kutoka kwa wawekezaji kutoka Misri. Lakini wanatumai watafaidika. Mapato yanatarajiwa kutoka dola bilioni 5 kila mwaka hadi bilioni 13 kufikia mwaka 2023. Serikali inasema pia kwamba mradi huu utaleta ajira kwa watu milioni 1 na utasaidia kupunguza safari hii kutoka masaa 18 hadi masaa 11.
Ukitaka maelezo zaidi kuhusu mfereji huo wa Suez unaweza kutembelea tovuti yetu maridadi kabisa bbcswahili.com moja kwa moja kupitia simu yako ya mkononi na utapata taarifa zaidi na za kina. Namna sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Familia za Wachina ambao ndugu zao walikuwa kwenye ndege iliyopotea ya Malaysia wamekuwa wakiandamana nje ya ofisi ya shirika la ndege la Malaysia mjini Beijing. Wamekasirishwa na taarifa za kutatanisha kuhusu sehemu ya bawa la ndege lililopatikana katika kisiwa cha Reunion kama ni kweli ni la ndege hiyo. Waziri Mkuu wa Malaysia amesema imethibitishwa kuwa sehemu hiyo ya bawa ni kutoka ndege hiyo nambari MH370. Serikali ya Tanzania imesema imeanza mawasiliano na serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ili kupata taarifa zaidi kuhusu maimamu 6 wa nchi hiyo waliotekwa na waasi wa FDLR katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Wakati huo huo, baadhi ya viongozi wa dini ya Kiislamu nchini Tanzania wameanza kuishinikiza serikali ya nchi hiyo kufanya haraka ili kuokoa maisha ya maimamu hao. Mshambuliaji wa kujitoa mhanga nchini Saudi Arabia amejilipua katika shambulio baya kutokea kwa miaka mingi dhidi ya majeshi ya usalama. Watu wasiopungua 13 wameuawa katika mlipuko huo kwenye msikiti mjini Abha unaotumiwa na wanajeshi. Kundi linalojiita IS limedai kuhusika na shambulio hilo. Na Tanzania imesema inachunguza shehena ya pembe za ndovu zilizokamatwa nchini Uswisi. Shehena hii inadaiwa ilikuwa inasafirishwa kutoka Dar es Salaam na kukamatwa mjini Zurich. Mamlaka za Uswisi zimesema zimekamata kilo zaidi ya 200 ya pembe hizo zikiwa zimewekwa kwenye masanduku 8. Pembe hizi zina thamani ya dola 400,000 katika soko la magendo. Makundi ya waokozi katika bahari ya Mediterranean wanasema hawatarajii kupata manusura zaidi waliokuwa katika mashua iliyozama nje ya mwambao wa Libya jana, ikiwa na wahamiaji wanaofikia 600. Walinzi wa bahari ya Italia wamesema miili 25 imepatikana hadi sasa, lakini haijulikani kwa uwazi watu wangapi wamepoteza maisha.
Waokozi wakiwaokoa watu kutoka baharini.
Karibu wahamiaji 400 wameokolewa.
Asil
Suluma Kasim anatuarifu zaidi. Naam, tutakuletea hiyo taarifa punde tu itakapokuwa tayari. Kwa hivi sasa, naam, moja kwa moja nikujulishe tu kwamba baadaye kidogo katika matangazo haya, miaka 70 iliyopita siku kama ya hii leo, bomu la kwanza la nyuklia duniani lilirushwa katika mji wa Hiroshima nchini Japan. Tutatazama maadhimisho ya tukio hili lililobadili historia. Kumbuka matangazo yetu ya radio unaweza kuyapata pia kupitia tovuti yetu maridadi kabisa bbcswahili.com. Hii ni Dira ya Dunia ya Idhaa ya Kiswahili ya BBC London. Karibu tena katika Dira ya Dunia kutoka Idhaa ya Kiswahili ya BBC. Uko nami Salim Kikeke. Habari kuu usiku huu. Sherehe rasmi zimefanyika nchini Misri za kuifungua njia mpya ya kupita mfereji wa Suez uliotanuliwa. Njia hiyo mpya inaunganisha bahari ya Sham na ya Mediterranean. Rais wa Misri Abdul Fattah al-Sisi ameongoza sherehe hizo ambazo zimehudhuriwa na viongozi mbalimbali wa kimataifa. Makundi ya waokozi katika bahari ya Mediterranean wanasema hawatarajii kupata manusura zaidi waliokuwa katika mashua iliyozama nje ya mwambao wa Libya hapo jana, ikiwa na wahamiaji wanaofikia 600. Walinzi wa bahari ya Italia wamesema miili 25 imepatikana hadi sasa, lakini haijulikani kwa uwazi watu wangapi wamepoteza maisha. Karibu wahamiaji 400 wameokolewa. Turejee katika taarifa yake Suluma Kasim.
Waokozi wakiwaokoa watu kutoka baharini. Asil mwenye umri wa mwaka mmoja ameanza safari yake Mashariki ya Kati, lakini karibu safari yake imalizike wakati mashua waliokuwa akisafiria ilipozama ikiwa na mamia ya watu ndani yake. Baba yake Mohammed alimpa mke wake jaketi lao moja tu waliokuwa nalo, na yeye akaogelea ili amfikie Asil ambaye alikuwa akianza kuzama. Wakati watu wakiokolewa, watoto wengine walikuwa wakivutwa kutoka baharini wakiwa hawana fahamu, lakini mabaharia waliwasaidia kupata fahamu. Zaidi ya watu 350 waliweza kuokolewa. Meli 7 zilikwenda kusaidia mashua iliyopinduka nje ya mwambao wa Libya.
Miili 25 ilipatikana, lakini wale waliokuwa kwenye mashua hiyo ya kuvulia samaki wanasema mamia ya watu huenda wasipatikane tena.
There is no safe or legal way for these people to access the asylum or refugee status of Europe.
Watu hawa wanaamini kuwa hawana njia nyingine. Hakuna njia ya salama au ya kisheria kwa watu hawa kutafuta hifadhi ya ukimbizi barani Ulaya.
And so they're being forced into the hands of unscrupulous smugglers and risking it all, gambling their lives in trying to reach Europe.
Hivyo wanaishia mikononi mwa walanguzi wa kusafirishia watu kinyume cha sheria, huku wakihatarisha maisha yao mradi tu wafike Ulaya.
Watu hawa wamewasili nchini Italy, lakini vifo vilivyotokea katika bahari ya Mediterranean mwaka huu pekee imefikia 2,000. Shirika la kimataifa la wahamiaji linasema idadi ni kubwa mwaka huu, kwani watu wengi zaidi wanajaribu kufanya safari za aina hii. Haielekei kama vifo hivi vya hivi karibuni vitawazuia watu wengine kujaribu safari hizi za hatari. Suluma Kasim, BBC.
Na mahakama kuu nchini Uganda imefikia uamuzi dhidi ya mila ya kurejesha mahari ya ndoa. Hatua hiyo imefikiwa kwa sababu tabia hiyo inakwenda kinyume na haki za wanawake. Wanaharakati walitaka mahakama ichukue hatua ya kuondoa kabisa mila ya kutoza mahari, lakini hakimu mkuu amesema mila hiyo haikinzani na katiba kwa sababu kama katika mataifa mengine ya Afrika, raia wa Uganda hawaoni kama ni malipo. Siraj Kalyango anatuarifu zaidi kutoka Kampala.
Uamuzi uliwafurahisha wanaharakati waliokuwepo mahakamani. Wengi wao walikuwa na hofu ya kuwa huenda majaji wakawa na msimamo mkali usiopinda. Uamuzi huu umefikiwa baada ya kusikilizwa kwa kipindi cha miaka 5. Pamoja na uamuzi huu, mwanamume itambidi atoe zawadi kwa familia ya mwanamke wanapofunga ndoa, lakini kuna sharti la wanaume wasidai zawadi hiyo pindi ndoa itakapovunjika. Wanaharakati wanasema kuwa uamuzi huo utabadili maisha ya wengi.
Kuna wanawake wengi ambao hawana uwezo wa kurejesha zawadi au kurudisha mahari, na wapo wazazi waliotiwa mbaroni kwa kushindwa kurejesha mahari. Kwa hiyo huu ni ushindi mzuri kwao.
Uamuzi wa mahakama wa leo kweli umekuwa mzuri sana sana kuhusu ile ambaye walishika neno lao hili la kurudisha mahari. Najua kurudisha mahari na maana kisha na maana kwa wale ambao ndoa imevunjika, alafu baadaye wanamwambia wameshapewana talaka, alafu wanaambiwa rudisha mahari ambayo tulipa familia ya mke. Hiyo ilikuwa inaumiza na ilikuwa inafinya sana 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 familia ya mwanamke.
Ingawa walitaka mahakama ipige marufuku utoaji mahari, lakini mahakama haikufanya hivyo. Kile kilichosema ni kwamba neno price kwa Kiingereza ama kuuza, ambalo linaambatanisha bride price, ni baya kwa sababu binadamu hauzi kama njugu. Lakini wanaharakati wanafurahi, wanasema kwamba hiyo ni hatua moja kuelekea kile wanachopigania, haki sawa kwa mwanamke. Juhudi za awali za kujaribu kuboresha haki za wanawake katika ndoa zimeshindwa mara nyingi. Uamuzi huu kwa sasa wanauona kama hatua ya maendeleo na wataendelea juhudi zao za kukomesha malipo au mahari ya kumpata mke. Ingawaje raia wengi wa Uganda wakiwemo wanawake wanaiona hatua hii kama kuondoa mila iliyopendwa na muhimu katika utamaduni wao. Siraji Kalyango, BBC, Kampala.
Naam, na wengi mmeniandikia kwenye ukurasa wa Facebook kuhusiana na taarifa hiyo. Nitasoma ujumbe wako hapo baadaye, lakini muda mfupi ujao katika habari za michezo, hayawi hayawi hatimaye yamekuwa. Winga wa Manchester United Angel Di Maria hatimaye amesaini rasmi katika klabu ya mabingwa wa Ufaransa Paris Saint-Germain baada ya kuondoka Manchester United. Peter Musembi atakuwa na taarifa hiyo, hali kadhalika habari nyingine za michezo. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC London.
Karibu tena katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Na sasa kwa habari za michezo moja kwa moja tuende kwake Peter Musembi. Karibu.
Kweli kabisa Salim, na msimu mpya wa ligi kuu ya England unaanza Jumamosi hii na Arsenal watakuwa bila kiungo wao matata Jack Wilshere kwa kipindi cha karibu miezi miwili kutokana na jeraha. Amepata jeraha la kifundo cha mguu wa kulia na huenda asiweze kucheza kwa wiki 6 hadi 8. Wilshere mwenye umri wa miaka 23 aliumia wakati wa mazoezi siku moja kabla ya ushindi wa bao 1-0 wa Arsenal dhidi ya Chelsea katika fainali ya ngao ya hisani. Wilshere alikosa kucheza kwa miezi 5 msimu uliopita baada ya kuumia kifundo cha mguu wa kushoto. Meneja Arsene Wenger anasema yeye alidhani ni jeraha dogo la kupona haraka, lakini bila shaka ana kazi ya kuziba pengo hilo. Mabingwa watetezi Chelsea baada ya kushindwa na Arsenal fainali ya ngao ya hisani hapo jana, wamepoteza mechi yao ya 5 katika kujinoa kwa ajili ya msimu mpya dhidi ya Fiorentina. Lakini meneja Jose Mourinho naye anapuuzilia hilo akisema Fiorentina waliwapa nafasi nzuri sana ya kufanya mazoezi. Mourinho alibadilisha wachezaji 10 kutoka kikosi kilichoshindwa na Arsenal Jumapili, huku ikidhihirika wazi kuwa Chelsea walimkosa sana mshambuliaji Diego Costa. Wanaanza kampeni ya kutetea taji lao Jumamosi wanapowakaribisha Swansea City. Ni kuhusu Chelsea hiyo. Na ligi kuu ya Hispania inaanza baada ya majuma mawili, na jana Barcelona, mabingwa watetezi, walipanga kikosi chenye sura mpya katika uwanja wa Nou Camp wakichuana na Roma mechi ya kirafiki. Jaribio la ushirikiano wa Messi na Neymar ulitoa matunda ya mara moja. Hasira zilimpanda kidogo Messi hapo akakorofishana na Yanga Mbiwa wa Roma, wote wawili wakapata kadi ya njano. Kilichodhihirika zaidi lakini katika ushindi wa Barcelona wa bao 3-0 ni hiyo kazi ya pamoja ya Messi na Neymar. Matokeo yake unaiona hapo. Na tulikaribia kuchoka kusubiri kufahamu ukweli uko wapi kuhusu Angel Di Maria, kiungo wa timu ya taifa ya Argentina na klabu ya Manchester United. Mara hivi mara vile, lakini sasa ni rasmi, Di Maria ni mchezaji wa Paris Saint-Germain. PSG ambao ni mabingwa wa Ufaransa wamethibitisha kumsajili Di Maria kwa kiasi cha dola milioni 69. Kiungo huyo mapema wiki hii alifanyiwa vipimo vya afya huko Doha, Qatar, na hatimaye ametia saini mkataba huo. Ilikuwa ni dhahiri angeondoka baada ya kuachwa na Manchester United walipokwenda kucheza mechi za kujinoa kwa ajili ya msimu mpya nchini Marekani. Amekuwa na Man U kwa kipindi cha mwaka mmoja tu. Shirikisho linalosimamia soka barani Afrika CAF limekataa kumuunga mkono huyu mwenyekiti wa chama cha soka nchini Liberia Musa Bility, ambaye ametangaza kuwa atagombea kuwa rais wa shirikisho la soka duniani FIFA. Bility alihutubia kikao cha kamati kuu ya CAF mjini Cairo leo asubuhi, lakini wakamwambia hawatamuunga mkono huku wakimtakia kila laheri. CAF imesema ili kuhakikisha umoja katika soka ya Afrika, kwa sasa hawamuungi mkono mtu yeyote, lakini watakutana mwezi Oktoba baada ya uteuzi wa wagombea kuamua nani watakaye muunga mkono. Musa Bility ni mmoja wa watu wachache ambao wametangaza nia ya kugombea kuchukua nafasi ya Sepp Blatter anayeng'atuka Februari mwakani. Wengine ni rais wa shirikisho la soka Ulaya Michel Platini, aliyekuwa makamu wa rais wa FIFA Chung Mong-yun na mkongwe wa soka Brazil Zico. Na ni hayo tu katika michezo usiku huu, Salim.
Asante sana Peter Musembi na habari hizo za michezo. Tuangalie taarifa ya kumbukumbu ya Japan hii leo. Nchi hiyo inakumbuka siku bomu la kinuklia lilipodondoshwa katika mji wa Hiroshima miaka 70 iliyopita. Waziri Mkuu Shinzo Abe ametoa wito wa kuangamizwa kwa silaha za kinuklia dunia nzima katika kumbukumbu ya siku hiyo. Watu nchini Japan walikaa kimya kwa dakika moja muda ule ule bomu lilipodondoshwa mwaka 1945 na ndege ya Marekani. Bomu hili liliua watu 140,000. Debula Kabwagira anatuarifu zaidi.
Muda kama huu miaka 70 iliyopita, mwanga mkali mweupe ulipita angani na kuangaza mji mzima. Dunia ikabadilika. Leo watu wa Hiroshima wanakumbuka siku hiyo bomu la kiatomiki lilipouteketeza mji wao. Papo hapo watu 70,000 walikufa. Sana siku zilizofuata wengine 70,000 wakafariki dunia.
Siku tatu baadaye, Nagasaki ikateketezwa na bomu la pili. Sasa katika maombolezo haya ya kila mwaka, Waziri Mkuu wa Japan ametoa wito kwa dunia nzima kuziangamiza silaha zilizosababisha maafa kama haya.
Miaka 70 baadaye, ninasisitiza umuhimu wa amani duniani. Lazima tuendelee na juhudi za kuwa na ulimwengu usiokuwa na silaha za kinyuklia.
Hili labda linaonekana kama ndoto isiyotimizika. Kuna mataifa yenye silaha za nyuklia katika dunia ya leo kuliko ilivyowahi kutokea. Lakini shambulio la bomu la Hiroshima limewajengea watu msimamo thabiti wa kuimarisha amani na kuishi bila vita. Ukizungumza nao, wote wana kauli moja: sisi ndio tunaojua maana halisi ya athari za silaha za kinyuklia. Shizuko Abe alikuwa na umri wa miaka 18 alipobebwa mzima mzima kutoka juu ya paa na mwili wake kuunguzwa upande wa kulia. Hata hivyo, sio makovu yaliyosalia mwilini yanayomuuma, ni namna akili ilivyoathirika.
Ilikuwa ni vigumu sana kwangu kwa sababu ya majeraha ya mwilini na athari ya kiakili. Sijui mara ngapi nimefikiria bora bomu hili lisingedondoshwa, bora hata ningekufa. Sura yangu mbaya kutokana na shambulio hilo. Nilijaribu kujiua lakini sikuweza.
Manusura waliobaki sasa ni wakongwe. Hivi karibuni wote watatuacha. Wito wao kwa dunia nzima ni dunia isisahau kilichotokea hapa. Debula Kabwagira, BBC.
Naam, na sasa tutembelee, tuangalie ukurasa wetu wa Facebook. Ujumbe mwingi sana kama nilivyokudokeza kuhusiana na taarifa yetu ya Kampala kuhusiana na swala la mahari. Tukianza na Idrisa Classic anasema mwanamke akirudisha mahari baada ya ndoa kuvunjika na jamaa amrudishie mwanamke usichana wake, ndio anachosema hivyo. Al Khairu anasema napinga, ndoa ni kuvumiliana shida na raha. Ukisema adai talaka bila ya kurejesha mahari, ndoa nyingi zitavunjika. Mimi sipo nao pamoja kabisa, anasema hivyo. Na John Joseph kutoka Nairobi nchini Kenya anasema mahari ni muhimu kuwepo ili heshima izidi, ila suala la kurudishiana sio jambo zuri. Kama mmeachana hakuna kulipana. Na mjadala huo basi unaweza kuendeleza kupitia ukurasa wangu wa Facebook na kuzidi kutoa maoni yako kuhusiana na swala hilo ambalo bado linazungumzwa sana kwenye mitandao. Na kuzungumzia mitandao na kuambia taarifa hiyo unaweza kuipata kupitia bbcswahili.com, ukurasa wetu huu hapa, ambao mbali na taarifa hiyo ya Kampala, vile vile habari za Hiroshima nchini Japan, unaweza kupata matangazo yetu ya radio, hali kadhalika makala za michezo na vile vile video na picha mbalimbali. Vile vile tupo kupitia Facebook BBC Swahili, na vile vile unaweza kutoa maoni yako kupitia ukurasa wetu wa Facebook huu hapo. Hali kadhalika unaingia tu hapo na ku like, unakuwa miongoni mwa mashabiki milioni 1 ambao BBC Swahili inao. Lakini vile vile tupo kwenye Twitter BBC Swahili. Twitter yetu hiyo hapo, unaingia na kufollow. Kabla ya kukamilisha matangazo haya usiku huu, kwa muktasari tu ni kwamba Rais wa Misri Abdul Fattah al-Sisi ameongoza sherehe ya kuzindua mradi mpya wa mfereji wa Suez uliotanuliwa. Viongozi wa kimataifa akiwemo Rais wa Ufaransa Francois Hollande wamehudhuria hafla hiyo. Ni mradi mkubwa wenye thamani ya dola bilioni 8 na umechimbwa kutoka kwenye mchanga wa jangwa na utawezesha meli mbili kupita kwa wakati mmoja. Na hatimaye kulikuwa na pata shika shati kuchanika mjini Portland, Oregon nchini Marekani wakati timu 40 zilipokutana kuchuana katika mpambano huu mkali wa kuunda na kuweza kurusha vyombo hivi vinavyotumia nguvu ya mwanadamu. Takriban mashabiki 80,000 walijumuika hapa. Timu zilitazamwa sio tu kwa umbali zinavyoweza kurusha vyombo vyao, bali pia ufundi waliotumia kutengeneza na jinsi wanavyowasilisha vyombo hivyo. Ubunifu wao hautakiwi kuwa zaidi ya futi 30 kwa upana na isizidi uzito wa kilo 180. Hao ndio washiriki na mashabiki kama unavyoona hapo.
Unaweza.
Na sana mimi ndio mambo yangu hayo. Mpaka hapo tumefika mwisho wa Dira ya Dunia usiku huu wa leo.
Usikose kuungana nasi kesho sana wakati kama huu. Jina langu ni Peter Musembi.
Mimi ni Salim Kikeke, kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya nawatakieni usiku mwema. Alamsik.